Ile jike shupa.
Jike shupa ile, umeona eh?
Sawa.
Kwa sababu nikitizama katika video hii hapa namuona kama Yoyo Konde Boy, namuona bwana Harmonize akiwa na Kajala mle ndani.
Yo na Kajala. Unajua kuna vitu lazima tuvizungumze kama vilivyo ili anayesikiliza apate kufahamu. Kwenye video ya wimbo mpya wa Anjella Blessing, kama unakumbuka mara ya mwisho hapa tulikuwa tunajiuliza Anjella amemuimba Harmonize au amefanyaje?
Kabisa.
Tukawa tuna lugha ya tumejitengenezea picha kwa sababu hatukuona picha. Kwa ikawa ni lugha ya picha, ila ameturahisishia, ametutengenezea na picha ambayo imetuonesha kwamba, maana hata yule bodyguard ukimuona yule mchizi mbavu anafanania sana na yule main bodyguard wa Harmonize yule.
Wa Harmonize, sawa sawa.
Umeona, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi tu, bila ya mimi kusema kwamba kumemaanishwa nini, picha inanionyesha kwamba wale wahusika wanafanana na Harmonize pamoja na Kajala. Narudi sasa kwenye muktadha yangu.
Sawa.
Muktadha yangu ni kwamba Anjella katika huu wimbo amejaribu kuzungumza kwamba kilichomuondoa Konde Gang yeye ni kile ambacho watu wengi walikuwa wakikisema na kukifikiria kwamba tangu ilikuwa ni mada ambayo tulimuuliza hata DJ 7 for the very first time wakati tunaanza kuifanya, nakumbuka ilikuwa ni the playlist.
Ndio.
Tukamwambia watu wanasema kwamba hata uondokaji wa Chidi na mwenzake Kili ni kwa sababu kama Kajala ameleta kuna slow motion fulani vimetokea pale. Yeye akakataa akasema hapana, au ni mambo tu ya kimikataba, na ni kweli ni mambo ya kimikataba. Ila nikiangalia kwenye hii video kuna sehemu Harmonize anaongozana na binti, yani kwa maana kuna mtu anafanana kama Harmonize na mtu anayefanana kama na Kajala, wanaongozana mpaka eneo ambalo yupo Anjella, wakamchukua.
Ndio. Ndio.
Na hilo ndo eneo ambalo unaona Anjella anazungumza kwamba mimi niliungana na jeshi, ila alipofika mambo ya gwaride, mchaka mchaka ulipokuwa mkubwa, nikanyosha mikono juu.
Basi hawezi haya.
Na mimi nilikuwa nahitaji wao, tatizo langu mimi lilikuwa ni nani, badala kuni tatizo langu mimi ilikuwa ni mguu, wao wakaniunga mkono. Mimi nilikuwa na tatizo la miguu.
Badala ya kuunga mguu.
Asema wao waliniunga mkono wakati tatizo langu mimi ilikuwa ni miguu.
Hatari hiyo. Na hii miguu kweli ni tatizo ambalo analo.
Analo. Ushaelewa eh? Kwa hiyo bana zile bana, vipi mbona udemo hajapelekwa kwenda kufanyiwa vipi bwana matibabu hey. Zile kauli zile. Ila funny fact katika hii video kuna sehemu Anjella anaenda alafu huyo mwana anayefanana na Harmonize na yule bibi ambaye anayefanana na Kajala wamekaa sehemu wanakula vindo.
Vijiti.
Vindo.
Ehe.
Kula kula vindo nini, binti kafika pale na mwana akamuuliza wewe vipi? Ah bwana, si unaelewa tena michongo inabidi iende. Mwana akatoa kama mekundu wekundu wawili hivi mbao mnasema. Lakini sasa bibi akawa kama anapanga bajeti itokeje. Amna bana, ni wekundu wawili hawa eh?
Ni wekundu wawili eh?
Ni wekundu wawili hawa.
Aha.
Mbao hii.
Sawa.
Kumetoka mbao hapa.
Safi.
Lakini sasa mbao ikaziwiliwa na bibie kwamba muache. Anjella akaondoka hana pesa.
Ndio.
Nielewe kwamba kuna zile story zile za bwana, unajua hata hawaendi kwa ajili huyu bibie naye bwana amekuwa na bana bana sana mambo na nini. Tangu amekuwa meneja pale mambo hayaendi.
Hizo zilisikika.
Zilisikika.
Hakika zilisikika.
Zilisikika. Yaani hili sio kama tunaongea kwa sababu zilisikika.
Ndio.
Atamkwamisha Konde yule. Konde da Konde. Da.
Inakuwaje? Mbona kama alikuwa ameshasonga na wana?
Ya. Na wana walishaondoka, wewe uone mwanangu.
Matawi tunaona matawi jamani, matawi yakichomoza huku na huku. Sasa inakuwaje vipi? Mbona kama matawi kutkat kata kata.
Mara kata kata. Mbona anaenda mwenyewe tu tena, imekuwaje vijana waendi?
Ah, ehe. Inakuwaje au imekuweje?
Kwa mujibu wa lugha ya picha ambayo tunaiona hapa, maigizo haya ambayo yamefanyika hapa ndani, huyu bwana anayefanana na Harmonize yeye alikuwa anatoa hela, alikuwa anatoa, lakini akaziwiliwa kutoa hela. Si nimetafsiri vizuri lakini?
Na kuelewa vizuri. Alikuwa anatoa, ndio ameitoa, lakini kazuiliwa. Kazuiliwa na mtoto wa kike na mpenzi wake.
Na akapigwa biti. Na akapigwa biti, we usiwape hela, usimpe hela huyu.
Sio tabia nzuri hiyo.
Kwa mwana naye akatulia nini. Na unaona hapa kuna sehemu jamaa aliendelea kustruggle kutaka kutoa hela kumpa Anjella. Huyu binti akasema sitaki, usimpe, sitaki. Na hapana pesa, na hapana pesa iliyotoka.
Mama nimesema. Kwa akasikilizwa binti.
Akasikilizwa binti.
Mpenzi akasikilizwa.
Mpenzi
Mfanyakazi kama mfanyakazi, Bi Anjella akiwa kama msanii pale, ikaonekana hatastahili tena kupewa kwa sababu mpenzi kishasema hii fungu lisitoke, lisiende kwa huyo dada.
akaachwa. Kwa hiyo lisiende kwa huyu. Kwa hiyo hamna bajeti. Na ile katika ile sauti ilovuja ile ya Rayvanny na Harmonize, Rayvanny alimwambia sehemu mwenzake, ogopa sana bajeti. Sehemu bajeti ikiwepo. Sasa bajeti hakuna, wanafanyaje hao vijana?
Inakuwaje au inakuweje?
Wakapenya.
Ndio.
Pia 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 pia. Kwa mujibu, lakini sio uhalisia, hatusemi ndo ilivyo.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa alichokizungumza
Hamo.
kwa mujibu wa
Rayvanny.
Rayvanny alizungumzia bajeti. Hii wao kupenya ni kwa mujibu wa kinachoonekana kwenye video ya Bi Anjella, kwa sababu kuna watu wanafanana. Kuna sehemu hapa mwanzo mimi nilifikiri labda Konde mwenyewe kaingia kwenda kumsaidia udogo.
Jinsi muonekano wake ulivyo.
Yeah, hapa mwanzo hapa mimi mwenyewe nikasema au labda Konde na Kajala wameenda kuwapush. Kumbe sio bwana, ni mchizi. Yaani mchizi kafungua, nilivyoona ile gari iliyofunguka nikajua ya ya.
Ya ya.
Oa, jembe langu hili hapa.
Na kile kirangi cha Kajala jua amekipiga ile blonde fulani hivi akajia rangi, sasa itakuwa ni rangi gani inaitwa kichwani, lakini ni kala ile ile na kirangi. Alafu kitu kingine, ujue rangi imeenda sanjari kabisa na rangi ya Kajala pamoja na huyu dada. Kama ilivyokuwa sanjari kabisa kabla Shupa pamoja na Shilole.
La Shilole.
Yaani mfanano ni ule ule, mule mule yani upindui kama huyu huyu mwenyewe.
Ni ule ule. Mpaka utulize jicho. Kwa hiyo kwa muktadha huu sasa tunapata picha kwamba Anjella aliondoka pale Konde Gang kwa sababu palitokea pana vitu vilimchanganya kichwani. Na connect kwa sababu nipate kina. Harmonize kuna wimbo wake mmoja amesema dada my sister Anjella wamemshika akili. Champion Remix verse ya Harmonize.
Okay.
My sister Anjella wamemshika akili. Lakini inabidi mfahamu Konde Gang ni jeshi la mtu mbili.
Eh bana.
Kwa hiyo kwa namna hii ni kwamba kweli Anjella kuna vitu alivisikiliza na kuna baadhi anathibitisha kwamba aliviona. Baada ya kusikia aliona kwamba we hujui kama kuna mua ulizamisha meli.
Ndio. Ulitambua hilo?
Mapenzi bwana haya ni upofu. Kuna muda huwezi kuyazungumzia.
Ndio.
Pana jambo linatokea.
Hakika.
Hii ni fukuto hii. Wanaanza kutaka kutupa ladha. Ladha ya fata.
Na alikuwa amejificha huenda yakaibuka.
Usiwe na haraka mzee mwenzangu. Sisi tuwape watu hiki kitu tulichowapa leo.
Ndio.
Kama kuna atakayeongeza mwache aseme ambayo hayapo. Sisi tunasema tulichokiona.
Sawa sawa. Ndio.
Tuna kiasi kwenye kuzungumza sisi Waswahili sisi. Maneno ya akiba tunaweka.
Naam. Na ni vizuri sana hiyo.
Litatokea jambo, litazuka jambo hapa katikati. Tutasema ehe, tuendelee sasa kuzungumza. Akasema kitu fulani ehe.
Kumbe hisia zile ni hizo, maoni yale yalikuwa hayo.
Kumbe. Ehe.
Kumbe ndo tuko hapa.
Ehe. Kumbe ndo tuko hapa eh. Ndio maana yule bwana akafanana na Harmonize na Kajala.
Sawa sawa.
Aha, kumbe ndo my sister Anjella alimshika akili ndo hii.
Ndo ilikuwa hivi. Na muda wote wenyewe walikuwa wana enjoy tu kama unavyoona hapo. Wenyewe wanafurahia maisha, wakati huku mtu pia ana tatizo.
Ehe.
Sema ile point ya nika badala ya inanifanya niwe na kihuruma pia kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba
Mwenzangu usimalize mzee mwenzangu.
aya sawa.
Usiamalize, usichukue upande.
Basi nisimalizie kusema, basi nisimalizie kusema, maana nikiendelea Konde Boy atachukia, ataniona naleta usitakuwa na nini na nini, maneno mengine nashindwa na kausha.
Basi nisimalizie kusema, kwani nikisema hakuna alisema. Asante. Asante.